Rasimu ya Jaji Warioba, kama ningekuwa natoa mapendekezo tutokeje hapa, ina mapendekezo mazuri juu ya serikali tatu: serikali ya shirikisho, serikali ya Zanzibar na ya Tanganyika, halafu na mabunge yale matatu.
Na Tanganyika.
Sasa mchakato wa kuzaa ugatuzi wa mamlaka kwenye ngazi ya serikali na nchi washirika ya Tanganyika utafanywa na bunge, utasimamiwa na sheria itakayotungwa na bunge la Tanganyika, si ndio bwana? Ndio appropriate. Yani kama ambavyo ni bunge la Zanzibar ndio lilisimamia mchakato wa kuwa na katiba nyingine ya Zanzibar zaidi ya ile ya, kuna ile ya 84, kuna ile ya 20 na nafikiri 2010, nafikiri ile ambayo ilileta serikali ya kitaifa PNU, si ndio? Ni baraza la wawakilishi ambayo ni aina bunge la Zanzibar, si ndio bwana? Ndio iliweka taratibu ya wakapata. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba hiyo Tanganyika itagatuaje mamlaka? Mimi nafikiri hiyo ni tungeiachia kipindi kati ya 2025 kama tutakuwa na serikali tatu. Kabla ya hapo zitakuwa ni serikali tatu, lakini kwa maana ya kusema tutakuweko na bunge la Tanganyika, bunge la Jamhuri ya Muungano Shirikisho, and then bunge la Zanzibar, si ndio bwana? Okay. Alafu hiyo katiba ya Tanganyika itakayoeleza utakavyong'atua mamlaka kusudi ufutilie mbali biashara ya kuwa na watu ambao hawajachaguliwa na wanatoa maamuzi juu ya maisha ya watu walio ambao hawajawachagua, si ndio bwana? Okay. Na kwa maana ya kwamba yani kwenye kila ngazi hizo mtakazoamua mnataka kuwa nazo, kwa sababu ukiniuliza mimi unaweza ukasema sidhani kama tunahitaji kitu kinaitwa mkoa. Unaweza ukaweka na kanda, kwa sababu mikoa imekuwa mingi na ngazi ya mikoa hakuna shughuli yoyote inayofanyika pale. Shughuli zote zinafanyika kwenye ngazi ya wilaya. Kwa hiyo hapo ndio ilitakiwa tuchague mtu anayekuwa ni mkuu wa wilaya, si ndio bwana? Na tuchague madiwani ambao watapata spika wao, na huyu mkuu wa wilaya aliyechaguliwa kila anapotaka kufanya kitu lazima aende kwenye chombo chenye wawakilishi kwenye ngazi ile, si ndio bwana? Okay. Hivyo hivyo kwenye ngazi ya tarafa lazima tutafute utaratibu wa kuweko chombo cha uwakilishi na kiongozi aliyechaguliwa. Ngazi ya kata, chombo kilichochaguliwa chenye uwakilishi na kiongozi aliyechaguliwa, si ndio bwana? Okay. Watendaji watakuwepo, lakini wale watakuwa wanaajiriwa na kupewa terms of reference na watu waliochaguliwa. Ndivyo tunavyofanya kwenye ngazi ya taifa. Kuwa na mikoa mingi, unaweza ukaweka ngazi moja ya kanda, au unaweza ukaiita majimbo ukipenda, mimi sijali, kwa sababu Waingereza walitumia neno jimbo na likoko majimbo 9, si ndio? 9 8, si ndio? Sisi tumetengeneza mamikoa kibao ambayo yani ukiuliza ya nini yani, kwa sababu yani shughuli ngoma yani pale hiyo ngazi yani kama tungetengeneza majimbo 8 9, tunaweka serikali kama tunavyoweka serikali ya kijiji, si ndio bana, iliyochaguliwa. Hiyo ndio Kenya ndio wanaita county, si ndio bana? Okay, governor aliyechaguliwa na bunge la county, si ndio bana? Okay, sasa hilo linaoanisha mipango ya hizo wilaya zilizo kwenye kanda ya ziwa, si ndio bana? Okay. Kwa hiyo haina haja kwa sababu vipande vilivyo karibu karibu vinaongozwa na jiografia ile ile na uchumi ule ule, labda hapa kuna ziwa Victoria, shughuli zao zinafanya, wangeweza kapanga kwa pamoja, sio bana? Na wala mambo yanayohusiana na kanda ya ziwa au kanda ya Nyanza, nyanda za juu kusini, sio lazima yaletwe kushughulikiwa Dodoma. Dodoma anaweza kashughulikia mambo ya muungano.